Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Nashukuru sana mwimbaji. Pekee tunawashukuru wachungaji Joyce Mbanga na Sabina Lumwe, jinsi mlivyosoma historia yenu nzuri ambayo imekumbusha mambo mengi. Sio risala kwamba inahitaji kujibiwa, lakini inataja mambo makubwa ambayo sisi katika diocese lazima kuendelea kuyafanyia kazi. Ni kweli hata halmashauri kuu inapoangalia nyakati hizi, wakati mwingine imefikiri kwamba mbona huyu ni mchungaji mwanamke, msimpange usharika fulani, huo unafaa mwanaume. Lakini katika halmashauri kuu amesema hapana, mchungaji yeyote ni mchungaji, anakwenda mahali popote. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana hata zile nafasi kama ulivyosema wakuu wa majimbo na hivi, wakina mama waendelee kujiandaa kwa nafasi hizo, maana zipo. Bwana asifiwe sana. Sasa niombe ninyi wawili mfike hapa mbele, niombe wazee wa kanisa mtuwekee mto kwa ajili ya wenzetu kuomba nao hapa, na baada ya hapo watakuja wale wachungaji wote ambao siku ya leo pia wanatimiza miaka 30, lakini tuanze na hawa. Na baada ya hapo wachungaji wote tutasimama, tutafika hapa mbele na kuzunguka kuomba nao, na nitamwomba Baba Mzee Jali, baba yetu askofu mstaafu, atatuombea wakati huo pale mwishoni wachungaji wote watakaposimama hapa. Neno la Mungu linasema katika Zaburi ya 89 mstari ule wa kwanza, fadhili za Bwana nitaziimba milele, na kwa kinywa changu nitavijulisha vizazi vyote uaminifu wako. Endeleeni kuziimba fadhili za Bwana katika maisha yenu, mkimtumikia kwa uaminifu popote mtakapokuwa. Na Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Enendeni mkaendelee kutumika siku zote za maisha yenu. Naomba usharika tuwashangilie wakina mama kwa makofi na vigelegele. Asante sana. Asante. Bwana abariki sana. Naomba mrudi kukaa, niombe wale wakina baba wapite hapa mbele, wale wanne. Wapendwa wachungaji, baba mchungaji mstaafu Njuga, mchungaji Lewis Shamkala, mchungaji Kidileka Chedi, mchungaji Manuel Mtoi, ninyi ni sehemu tu ya wale wengine wengi ambao mlibarikiwa miaka ile 30 iliyopita. Na kwa kweli leo hii mnaonyesha furaha yenu kubwa ambayo Mungu amewabariki katika kipindi hicho. Mmetumika katika maeneo mbalimbali. Mchungaji Mtoi alikuwa mkuu wa misioni kule Kigoma, kufanya kazi kubwa. Na wachungaji mmefanya kazi katika maeneo mbalimbali ya dayosisi yetu. Mnaonyesha uwezo mkubwa na bado mna nguvu, mnaendelea kutumika hata wakati huu. Mungu azidi kuwajalia baraka zake siku zote za maisha yenu. Naomba mpige magoti. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Simame uende ukaendelee kutumika shambani mwa Bwana kwa vipawa vingi alivyokujalia. Naomba msimame hapo, mgeukie usharika. Naomba tuwashangilie.
Shangilie kwa makofi na vigelegele wachungaji wetu hawa kwa siku yao hii kubwa ya kutimiza miaka 30 ya kubarikiwa kwao. Bwana asifiwe sana. Basi niombe wale sasa wengine wafike hapa mbele ili tuingie katika maombi. Niombe baba yetu Mzee Jali ufike hapa mbele tafadhali kwa ajili ya maombi, na niombe wachungaji wote sasa tusimame, wakuu wa majimbo wakitutangulia, tusimame tukiwazunguka wenzetu tunapoingia katika kipindi hicho cha maombi, tukiimba wimbo namba 69 fungu la kwanza, wito waja kwa nchi zote. Wito waja kwa nchi zote, kwani washirika Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Napenda pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Naweza kushangilia na kusema ya kwamba siku ndiyo aliyofanya Bwana, nasi tutaifurahia na kushangilia. Miaka hiyo 30 iliyopita tulikuwepo kushuhudia mambo haya. Kubarikiwa wachungaji wetu watatu hawa pale Mlalo na wachungaji wengine hawa ambao walikuwepo katika siku ile kwa wakabarikiwa pia. Miaka ile ilikuwa rahisi. Nakumbuka kulikuwa na mambo mawili tu sasa niyaseme kwamba moja ilikuwa hili la uaskofu katika sinodi zetu au katika dayosisi zetu. Kwa hekima viongozi, sasa niseme ya kwamba kwa Askofu Dr. Kuloa na wenzake na halmashauri kuu pamoja na wale waliokuwepo walijitahidi kwenda kufundisha na kuonyesha kwamba tutakwendaje katika njia hii baadaye, kama historia ilivyosema na ilivyosomwa, ikaamuliwa kwamba basi wanaopenda waaskofu waanze tu wenyewe. Na dayosisi hizo 26 sasa, na zote zimekubali kuwa na maaskofu. Bwana asifiwe sana. Lakini hili pia lilikuwa limeweka katika vichwa vya watu katika kanisa letu na wanawake kuwa wachungaji, na hili pia nalo lilikuwa kama walivyoeleza katika historia kwamba basi wale wanaopenda waanze. Dayosisi yetu ilikuwa wale wa mwanzoni pia kushuhudia. Kwa kweli tunashukuru Mungu ya kwamba ilikubaliwa na sasa imo katika dayosisi zote. Sikumbuki kama dayosisi ya Mbulu imekubali pia, sikumbuki bado. Basi naona ya kwamba lakini hatua iliyo kubwa na hatua ambayo Mungu ametuongoza kufikia. Naomba basi kutoa wito ya kwamba wanawake tujitahidi. Katikati kidogo hapa wali sita sita, niona na sita sita kuitikia wito wa kuwa wachungaji, lakini baadaye tukapata hao wenzetu ambao wame kikundi kikubwa kidogo na tukikirimishwa hapa juu Sekomu. Hii imetuinua zaidi, lakini naomba tena kutoa wito ya kwamba wanawake, endeleeni, mtiwe moyo na wenzenu ambao wamefanya kazi hii na kuonyesha ujasiri mkubwa. Bwana na atubariki katika hili, katika dayosisi yetu tuweze kuongezeka kwa wanawake pia na wachungaji vijana hao. Nashukuru Mungu kuona hilo siku hii ya leo, ingawa wenzetu wengine wametangulia kama maaskofu. Nakumbuka mchungaji aliongoza dayosisi kwa hekima na akakubalika. Dayosisi hii kwa hekima akakubalika, lakini zaidi KKKT akakubalika mpaka mwisho alipotoka Bwana. Bwana asifiwe sana.